Kijana wa miaka 11, mwanafunzi wa darasa la nne, mkazi wa Ndembezi manispaa ya Shinyanga, anayejulikana kwa jina la Salim Mateo anasadikiwa kupoteza maisha kwa kusombwa na maji ya mafuriko ya mvua wakati akiogelea na kuvua samaki na wenzake wawili katika mto Mumbu unaopita kwenye eneo la manispaa ya Shinyanga. Frank Mshana na taarifa zaidi kutoka Shinyanga.
ITV imefika katika eneo la Mto Mumbu ambalo linadaiwa kuwa kijana huyo amezama na kusombwa na maji na kushuhudia askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji wakishirikiana na wananchi kusaka mwili huo.
Tulikuwa nao Bennett sana na jeshi la fire lilipofika likatuomba sisi kama wananchi tushirikiane nao. Tumemkosa na leo mpaka sasa hivi tuko kwenye jitihada za kumtafuta yeye.
Nao wazazi wa kijana huyo wakiwa kwenye eneo la tukio wakaeleza mazingira ya kijana wao tangu alipotoka nyumbani na kuishia kusombwa na mafuriko ya maji ya mvua.
Mtoto wangu alikuwa anaishi na bibi yake mitaa Ngokolo hapo, umeona ile mnakaa Kambarage huko. Basi baada ya kupata taarifa muda ya usiku ndio nikaa nimefunga safari kuja huku, ile nikuta tayari ameshazama. Basi kwa kuwa shemeji zangu walikuwa hapo nyumbani, wakaanza kufanya jitihada za kumtafuta pamoja na majirani. Tabia zao zilikuwa ni za kila siku kwamba wanakuja kuloa samaki huku, umeona, au kuja kuogelea kama mtu akiwa mdogo.
Mida ya saa 11 au vijana walitoroka nyumbani kuja kama kuvua samaki. Baada ya hapo mida ya saa 1 ndio tukalitoa ripoti ya kwamba kijana kadumbukia kwenye maji.
Akizungumza kwa niaba ya kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Shinyanga SGT Masudi Mwagilo ameeleza jitihada zinazoendelea.
Tumefika mpaka mwisho wa makutano ya mto kunaitwa Liandu. Tumefika mpaka kule, lakini jitihada zimeshindikana. Maana yake jitihada zitaendelea kumtafuta, lakini vile vile kutoa taarifa kwa kila kitongoji na mamlaka nyingine, kama huyo mtu anafanyaje wataweza kumuona.
Nikiripoti kutoka hapa katika Mto Mumbu, eneo la Ndembezi, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Mimi ni Frank Mshana, ITV.
Asante Frenki. Mtandao wa